الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa kitabu sifatu umrati an-nabii sallallahu alayhi wasallam لعبد الله ابن أحمد الإرياني. Tulianza katika kikao kilichopita sifatul umra, na leo biidhnillah taala tutaanza na at-tawaf baada ya kuwa tulizungumzia al-ihram. Qala idha wasalta ila al-masjid al-haram fatadhakkar hurmatahu wa sharafahu wa fadlahu. Unapofika al-masjid al-haram ambao ndio msikiti wa al-Kaaba, jambo la kwanza kumbuka heshima ya eneo kama lile na utukufu wake na fadhila yake. وعند دخول المسجد اذكر دعاء دخول المسجد. Na unapoingia katika msikiti ule mtukufu kumbuka dua ya kuingia msikitini. لعموم قوله صلى الله عليه وسلم إذا دخل أحدكم المسجد فليسلم على النبي. Sababu tamko hili la Mtume sallam limeenea misikiti yote. Anapoingia mmoja wenu msikitini basi amtakie salamu mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna sunna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuanza kusoma dua ya kuingia msikitini. Waliyaqul, na aseme Allahumma iftah li abwaba rahmatika, umuombe Allah akufungulie milango ya rehema zake. وإذا خرج فليسلم على النبي وليقل اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم. Na akitoka pia atamtakia salamu, bali na sala Mtume sallam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma a'simni min ash-shaytanir rajim. رواه ابن ماجه عن أبي هريرة رضي الله عنه وهو في الجامع الصحيح مما ليس في الصحيحين للشيخ مقبل رحمة الله تعالى عليه. قال ثم بادر إلى الحجر الأسود من باب السلام إن تيسر. Kisha ukimbilie katika al-Hajar al-Aswad kupitia mlango unaojulikana kama Bab salam ikiwa itawezekana. Na Sheikh Ibn Uthaymeen asema alladhi yadkhulu min bab salam biittijahi al-Ka'bati fa inna dukhulahu sayakunu min bab Bani Shayba li'annahu qad afa alayhi ad-dahr wa la yu'rafu al-an. Sasa hivi haujulikani mlango unaitwa Bab salam, kwa hivyo utapitia kwa mlango unaojulikana kama Bab Bani Shayba. Ukipitia hapo ikiwa itawezekana, wala sio lazima. Ukipitia hapo ni khair, itakuwa ni bora zaidi. Fastaqbil alhajar wastalimhu mukabbiran, lielekee lile jiwe ulishike huku ukileta takbira. Istalimhu biyadika waqabbilhu bifamika, ulishike kwa mkono wako na ulibusu kwa mdomo wako. Fa in lam yatayassar fastalimhu biyadika waqabbilha, ikiwa haikuwezekana basi lishike kwa mkono wako kisha uubusu ule mkono, kigusa ubusu mkono.
Fa in lam yatayassar fabi'asan waqabbilha, ikiwa haiwezekani basi kwa kutumia bakora au fimbo, iguse lile jiwe kisha ubusu ile bakora. Fa in lam yatayassar fashir ilayhi wala tuqabbil, ikiwa haya yote hayatowezekana, na mara nyingi wa hayawezekani kwa sababu ya wengi wa watu, basi utaishiria kwa mkono wako wa kulia na ulete takbira kwa mbali bila ya kuubusu mkono wako. Na hili ni kosa ambalo utaliona kwa wengi katika watu, akiunyosha ule mkono wake na kuleta takbira au busu ule mkono ambao si sawa. Rabi'an, ittabi' wa ta'akkad annaka muhadhin lilhajar al-aswad. Kifika pale katika al-hajar al-aswad ndio wataka kuanza tawaf ya umra, utafanya ittiba. Ittiba ni kule kuacha bega la upande wa kulia wazi na kufinika upande wa kushoto, na uhakikishe kuwa umesimama sawia na hajarul aswad, bimaana sio mbele wala sio nyuma. Na hili utaliweza kwa kuiangalia ile taa ya rangi ya kijani ambayo huwekwa kuonyesha kuwa ni alama umefikia katika sehemu ambayo ni moja kwa moja na nini, al-Hajar al-Aswad. Thumma armal thalathata ashwat, kisha ufanye raml katika mizunguko mitatu ya mwanzo. Wamshi arba'atan biduni muzahamatin wa in ibta'adta 'anil bayt, na utembee katika mizunguko minne iliyobakia kama kawaida bila ya kuzahimu watu na kusongamana na watu, hata ikiwa utakuwa mbali na al-Kaaba haidhuru. Kuna wale huzunguka katika sehemu ya juu, la basi, hasa watu ambao hawawezi zahma. Khamisan, hafidh ala khushu'ika, hafidh ala khushu'ika walzam adh-dhikra wad-du'a fa anta fi ibadati. Hifadhi na udumisha khushu' yako na ulazimu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi na kumuomba dua. Kumbuka uko ndani ya ibada. Sadisa, ihdhar ad-dukhul baina al-hijri wal-ka'bati, tahadhari kupita baina ya hijr. Hijr ni ile sehemu ya kikuta kidogo kile kiko mbele ya Kaaba pale utakiona. Tahadhari usipite katikati yake, baina yake Hijr na Kaaba. Nafikiri mwakumbuka vizuri kuwa tumetaja kweli Hijr ipo ndani, ukipita katikati pale ni kama upita ndani ya nini, ya Kaaba. Wa idha wasalta ila ar-rukn al-yamani fastalimhu biyadika wala tuqabbilhu wala tukabbir. Ukifika katika ar-rukn al-yamani, ar-rukn al-yamani ni ile nguzo ambayo iko kabla ya nguzo ya Hajar al-Aswad. Unapofika pale basi utaishika ile nguzo kwa mkono wako bila ya kuibusu wala kuleta takbira. Fa in lam tatamakkan fala tushir ilayhi, ikiwa hukumakinika kufanya hivyo basi usiishirie kwa mkono, bali upita wakadha fi kulli shawt. Na hili ni katika kila mzunguko. Ukipita mara ya pili ukiweza kushika alhamdulillah, ukuweza pita bila kuishiria. Sabia. Wa idha wasalta ila al-hajar al-aswad faqad tamma shawtuka al-awwal. Ukifika katika al-hajar al-aswad, yani baada ya kuwa umeanza hapo, ukifika mara ya pili basi umetimiza mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo mzunguko wa kwanza ni kuanzia Hajar al-Aswad, urudi mara ya pili tena kwenye Hajar al-Aswad ni moja, wa hakadha. Fastalimhu li shawtika athani wasna' kama sana'ta fi ash-shawt al-awwal.
Basi lishike lile jiwe katika mzunguko wako wa pili vile vile ulivyokuwa ukifanya mwanzo. Bimaana ikiwa yale ya mwanzo yote hukuyaweza, utaishiria kwa mkono wako tena useme Allahu Akbar, uanze mzunguko wa pili. بعد الفراغ من الثلاثة الأشواط رملا, baada ya kumaliza mizunguko ile mitatu ya mwanzo ramalan, kule kutembea kwa haraka haraka kama mfano wa kukimbia lakini pale pale kutikisa mwili. Imshi fil arba'ati albaqiyati wasna' kama sana'ta fil ula, katika mizunguko minne ya mwisho utatembea kama kawaida, na kila ukifika al-Hajar al-Aswad utafanya kile kitendo ulichokifanya katika ule mzunguko wa mwanzo. Tasi'an, وبعد الانتهاء من الشوط السابع غطي كتفك الأيمن عندئذ. Baada ya kumaliza mzunguko wa saba, funika bega lako la kulia wakati huo. Faqad intaha waqtu mashru'iyyati lit-tibaa, ule wakati wa kuweka bega la kulia nje katika mzunguko wa saba unapomaliza umekwisha. Kwa hivyo wajifunika kama kawaida. Ashiran, ittajih ila maqami Ibrahim, elekea katika maqam Ibrahim. Waqra qawlahu ta'ala wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, na usome hii aya wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Na mara nyingi huwa ni zahma, na pale mahali palipo na maqam Ibrahim pia hufika watu wanaotufu. Katika hali kama hii utakwenda sehemu yoyote. Ikiwa utakwenda sehemu ambayo ni mbali lakini maqam Ibrahim itakuwa mbele yako, baina wewe na Al-Kaaba, ni bora zaidi. Ama ikiwa haiwezekani, basi utaswali sehemu yoyote katika ule msikiti. Ij'al al-maqama bainaka wa baina al-Kaabati in tayassara wa in ibta'adta anhu, uiweke maqam baina yako na al-Kaaba ikiwa itawezekana, hata ukiwa mbali, hata ukiwa mbali. Kisha salli rak'atayn, usali rak'a mbili. Waqra fi al-ula al-Fatihata thumma qul ya ayuha al-kafirun, wa fi ath-thaniyati al-Fatiha thumma qul huwa Allahu ahad. Usali rak'a mbili, na katika rak'a hizi mbili, raka ya kwanza utasoma suratul Fatiha, kisha utasoma suratul Kafirun. Na raka ya pili utasoma suratul Fatiha, kisha kinachofuata ni suratul Ikhlas. Wala tad'a ahadan yamurru baina yadayka wa baina sutrati athna'a as-salah, na usimwache yoyote apite baina yako na sutra katika hali ya kuwa waitekeleza ibada yako ya sala. Na hapa ndio utapata watu wajifanya mafuqaha awam, jitu hata siku moja alijasoma, ajifanye limeelewa kuwa hapa Maka yafaa hakuna neno kupita mbele za watu. Wengi katika awamu wafikiria hivyo, na wako katika wanaoviona wasema, lakini ni kosa. Hakuna dalili inaonyesha kuwa Maka peke yake waweza kupita mbele za watu wanaposali ikiwa waswali peke yao. Hakuna dalili hiyo. Haram, la yajuz. Na wewe unayeswali zuia asipite. So utaona wengine ukizuia atikisa kichwa ati wewe mzuka sana, haujui hapa ni Maka, hapa Masjid al-Haram hapa. Wengine huacha mpaka wanawake wakapita mbele yao, na mwanamke akipita mbele yako swala yako imebatilika, inabidi uanze tena. Kwa hiyo ni jambo la kuchungwa sana, kwa sababu kule watu walijali, na ndio maana maulama wakatafuta sehemu nyingine ikiwa makamu Ibrahim haiwezekani. Sasa unapotafuta sehemu, tafuta sehemu ambayo utakaa na amani na watu wajinga kama hao. Keti mbali kabisa. Kuna juhala. Ukitaka kujua kuwa Waislamu bado wahitaji tarbia na kusoma dini yao, nenda kafanya haji ama umra, Utajionea yale ambayo hutarajia kujionea. Utajionea vitu vya ajabu sana. Subhanallah, yani yafikia hali kama hii, wapo. Na ni Waislamu wenzetu, ndugu zetu kutoka mataifa mbalimbali. Yale mambo wanayofanya kinyume kabisa na Uislamu katika akhlaq, katika ibada za watu, mambo mengi sana yafanyika. Allahu musta'an. Mtu atoe senti anazozitoa nyingi, kisha ende paka kule kufanya ibada ambayo hajawahi kuisoma hata siku moja. Na sasa hivi kutakuja watu takwenda haji, yalla haji, hal darasta alhajja? Ushaisoma haji ukaijua haji yafanywa vipi? Ama utatoa tu laki zako 3.5, kama ni laki 4, kama ni laki 5 pamoja na matumizi ikiwa kuna wenzako, kisha nusu milioni yako uende nao kule urudi nao habaa manthura, iende tu hivi hivi, na ibada hujaisoma. Muislamu usikubali. Mwanzo soma ibada unataka kwenda kuifanya, soma, kisha nenda kafanya ibada, utaiona utamu wake, utaiona raha yake. Na ndio maana utapata watu waenda katika ile ibada warudi, mtu habadiliki chochote, kwa sababu ile ibada hajaihisi utamu wake na athari yake haipatikani, kwa sababu ya jahili ambao wengi wetu tunayo. Wewe fungua darasa usomeshe umra na haji, wale wenye uwezo hawakai, waje wasikilize darasa ya haji, tabariana yeye atakaambia tu hapo atupa vijiwe. Sasa kwa nini hapo afanye hivi? Hajui leo tufanye nini leo? Leo tuende mara moja tumemtupa saba kwa pamoja, shamaliza. Shamaliza. Hajui anafanya ibada miskini. Wallahi hal الناس حالهم subhanallah. Kuna mmoja wakati wa haji kamaliza umra, karudi nyumbani akabadilisha nguo zake mwenyewe na kanzu, kitu hakunyoa chochote. Shangaa pale mwenzake akamwambia, vipi mbona kunyoa? Ah, kwani kuna kunyoa hapa? Ah, ambaye lazima unyoe. Sasa yule mwenzake akana fatwa yake ngumu pia, maana ni kama yeye. Akamwambia, "Baba, umra yako ikusui." Subhanallah. Ile jamaa akamwambia, kwani wewe ndo watoa thawabu? Washindana sasa. Wewe ndo ikubali ama ikataa umra wangu? Kwani mimi nakosa nini? Naambia kunyoa. Ah, basi shika kijembe nyoe. Akanyoa, si basi bwana. Akamnyoa nyoa mabato mabato humu humu kidogo kidogo. Akamwambia si basi nishanyoa. Basi ishakubaliwa sasa. Ah. Ili jambo sikuambiwa. Yani na mtu huyo aliyefanya vitu kwa hivyo ndo kuja kunieleza bwana nafanya wewe au sawa, ulikuwa utoe zile nguo zako uvae haramu yako uende ukanyoe kisha urudi. Ni kosa umefanya kwa kutojua. Ah, mimi nampa kichwa tu bwana, nikamwambia punguze punguze hivi, nikamwambia si nishanyoa. Fallahu almusta'an. Yani mambo kama haya mengi yafanyika, mengi. Ama upate yule anayepeleka watu ye mwenyewe haifahamu ile ibada, haijui chochote, ni mtu apeleka. Tunaona wapeleka watu haji wamche Allah subhanahu wa ta'ala, nenda kasome hiyo ibada. Ukukatazwa peleka watu haji, lakini isome ibada ili wale wanaokuwa chini yako uwafikishie. Wao watakwenda ni amana na masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asichukulie ni biashara tu, ni amana na masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuja kuulizwa wale ambao walikuja chini yako kwa kuwa kuona wewe wajua sana, kumbe wajua kukodisha hoteli kubwa kubwa na kula kula, basi ndio unachokijua. Ukirudi hapa, watu wangu mmewalisha, walikuwa wakila wale mpaka kikiwacha chakula. Kwani tuliumbwa tuje kula sisi hapa? Tuliumbwa tufanye ibada. Chakula cha roho kuwapa na nyoyo zao, ukawapa kula tujitu likija hapa limefurafura matavu ni tulikuwa tula vizuri sana. Ndio yuwasifu. Yeye hasifu kuwa ibada amefanya vizuri. Ndio tulivyo sisi. Sifa kubwa ambayo tutaisifu nini?
Tulikuwa tukosi kula bwana. Kule bwana, kula tu. Sababu akili zetu zimefungamana na matumbo yetu basi. Ama ibada ndio pale wangapi mshaona baada ya kusoma ya ibada wasema mimi naona wacha mfanye mpango nikafanye tena ile haji ile nashaka nayo ile. Kwa nini? Hapa sikufanya, hiki sikufanya, hiki sikufanya, na sikuambia mimi kama ifai. Mimi naona nirudi tena mfanye tena haji. Wangapi tumewasikia kusema maneno hayo? Kwa Muislamu, soma ibada yako kabla hujafanya chochote. Mwanzo isome ibada yako vizuri. Baada ya kuisoma ibada yako fanya, utaona ule utamu wa ibada ndani yake. Wallahi hayuko sawa anayetawadha kwa kuwa ameona watu wakitawadha na aliyesoma udhu akajua kutawadha kisha ndo katawadha. Hawezi kuwa sawa kabisa. بعد الفراغ من الركعتين ارجع إلى الحجر الأسود فاستلمه كما تقدم. Baada ya kumaliza rakaa mbili utarejea katika al-Hajar al-Aswad ulishike kama vile tulivyotangulia kutaja. Ikiwa uweze utanyosha tu mkono, Allahu Akbar, uondoke kama tulivyotaja pale mwanzo. Wallahu ta'ala a'lam, naktafi bihadha al-qadr. Kikao kinachofuata insha Allah ta'ala tutaizungumzia as-sa'i baina Safa wal Marwa, ambao ndio sehemu ya mwisho, kisha tuingia kwenye kunyoa na kumalizia. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.